Yes, bana, mambo vipi? Ni aje, ni aje? Tuko vizuri. Hii hapa ni Africa Now, na kwa mara nyingine tena nimekuja kumtembelea brother yangu Dudubaya Mamba, Mamba Oil chafu, au sio? Mambas 24 wanaojua jinsi ambavyo anafanya, lakini pia sasa hivi tuko na ngoma mpya kabisa ambayo inaitwaje ngoma yetu anko?
Mbungi, Mbungi.
Mbungi Mbungi, tepe tepe.
Mbungi inaitwa Mbungi. Yes. Kwa hiyo watu wao watajiongeza wenyewe kama homework kwamba mbungi nimemaanisha nini. Kwa hiyo nafikiri wakiona kwenye Instagram Mamba Dudubaya, kwenye TikTok Mamba Dudubaya, wakiingia pale watajua tu mbungi nimemaanisha nini.
Kabisa.
Yeah, man.
Bada, nimefurahi kumuona Damian Soul kwenye hiyo nyimbo. Nikaa najiuliza anko, ilikuwaje rahisi kwake kumpata Damian Soul?
Yani maanko ni wadogo zangu wana appreciate, tumeshakutana sehemu tofauti tofauti Zanzibar, hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni msanii ni dogo ambaye ana utofauti mkubwa, nafikiri mwenyewe unalijua hilo kwamba sauti yake iko unique, haifanani na msanii mwingine wa Bongo Flava, yuko kitofauti kabisa. Na ukisikiliza nyimbo za Damian Solo, kama umfahamu vizuri, unaweza ukajua. Kuna watu wakati wanaisikiliza Mbungi wakasema huyu demu umemtoa wapi? Ushaelewa? Damian Solo ni mtoto wa kiume, lakini ana sauti kama yule aliyefariki jukwani, ule mkongo ni nani aliyefanya collab?
Papa Wemba.
Yes, wasanii wenye sauti nyembamba kama zile duniani mmoja wapo ni Damian Solo. Kwa hiyo tulikutana kwenye studio za Fid Q Mbweni hapa ya, kwa hiyo mimi na Fid Q tukajadili, tukasema mimi nataka mtu akae hapa. Akaniambia Damian Solo yupo, ila wametoka na Baraka the Prince, sababu watu wanakaa Mbweni. Kwa hiyo ikawa rahisi, alivyoenda ile sauti kaweka, mimi sipo studio, lakini idea ilikuwa ni mimi. Ile idea kifutu kinanukia. Kwa hiyo nikamwambia nataka afanye hivi, kwa sababu ile ni kama sample ya wimbo wa magharibi.
Ya magharibi.
Yes.
Kama kule Western Africa.
Yes. Kwa hiyo si tukaichange, kwa hiyo Fid Q akawa nayo. Kwa hiyo kwa sababu producer wa hii ngoma ni Fid Q. Kwa hiyo alipokutana wao, mimi nishaondoka, ndio akafanya aliyoyafanya Damian Solo. Kwa hiyo nilipokuja kusikiza nikasema dogo akosei. Kwa hiyo kumpati ilikuwa namna ile. Kwa hiyo kuna ngoma nyingine na Baraka the Prince, kuna ngoma na Rayvanny, kuna ngoma na Fid Q inaitwa Koko Tayari. Juzi hapa nimefanya press hapa hapa Mambas 24 na waandishi wa habari walibahatika kusikiliza hizo ngoma tatu. Na kila mtu akasema bwana mimi nataka hii, nataka hii, nataka hii, lakini for now Mbungi iko YouTube channel yangu ya Mamba Dudubaya. Ingia YouTube channel yangu ya Mamba Dudubaya utakutana na Mbungi. Ni follow kwenye Instagram, TikTok Mamba Dudubaya, Mamba Dudubaya 24. Yeah man, we live it like this. Majenzi yote Mamambas 24 all over the world. Ingia pale, ushindi ni wetu. Mbungi ni ya kubengi ma DJ yote dunia nzima, download Mbungi kwa sababu club ina bengi kama kawaida yangu.
Kabisa anko. Na mbona imechukua muda kidogo, imechukua muda mrefu sana mpaka kuanza kurudi sasa kutoa nyimbo zetu official kama hivi Mbungi ya kwanza. Kwa nini ambacho kilikuwa kinakuchelewesha wewe kurudi rasmi sasa kwenye muziki na kuanza kutoa ngoma?
Unajua mimi waga sikai Dar es Salaam. Na toka 2021 nilianza kuumwa, you know that. Kwa hiyo kwenye matibabu nilikuwa Mwanza ya, kwa hiyo muda mrefu 2023 mwishoni kuingia 2024 ndio nikawepo Dar es Salaam hapa kwa ajili ya matibabu. La kwanza nilienda kwa Mwamposa kuombea kama unakumbuka. Baada ya pale nikateki hatua ya kwenda Mwananyamala Hospital, kapigwa skana kujua ni nini tatizo, lakini mganga mkuu kwa usimamizi wake akasema kuna kitu tumegundua, lazima tukupe transfer uende Moi Muhimbili. Kwa hiyo kwa Mwanza matibabu yote mpaka Morogoro matibabu yote sikuwahi kupima kipimo cha MRI. Kwa hiyo ndio maana Mwananyamala wakagundua kuna kitu, sababu kilichokuwa kinasumbua ganzi mwili mzima. Sehemu tu ambayo haikuwa na ganzi ni shingoni kuja kwenye kichwa, lakini hapa mwili yote kutokea hapa mpaka kwenye nyayo ni ganzi mwili mzima, na hicho kitu kilipelekea mpaka hata kupata haja ndogo ilikuwa ni shida, sababu ganzi sehemu za asili, haja kubwa ilikuwa ni shida, miguu ikawa haifanyi kazi na mikono haifanyi. Sasa sijui. Kwa hiyo Mwanza, Morogoro na Gewa the same medicine. Kwa hiyo Dawa zile zile za ganzi. Kwa nilivyoenda Muhimbili ndio ikabidi wameandika kipimo MRI. MRI ndio unaingizwa mwili mzima, ndio inachunguza mwili mzima. Kwa hiyo kutoka sababu unagewa kwenye video. Kwa hiyo kwa daktari kaweka kwenye kompyuta ndio akaniambia tatizo ni pingili zimepishana. Kwa hiyo ni pingili 6, juu ya mgongo 3, kwenye kiuno 3. Kwa hiyo kanipa dawa the same medicine hiyo za ganzi. Nikauliza kwa nini ganzi? Kaniambia pingili zikipishana zinafanya mishipa ya fahamu isipeleke mawasiliano maeneo husika. Na ndio pale pale nikagundua kumbe binadamu eneo la tumbo ili mbavu mpaka mgongo, unavyoona mtego wa kutega samaki ule ulivyo, na ndio sehemu ya binadamu iko hivyo. Kwa hiyo kuna yani unajua binadamu kama unavyoona gari system ya umeme, kwa hiyo na binadamu zile mishipa ya fahamu inafanya kazi kama unavyoona umeme, unavyotoa umeme pale kupeleka chumba cha pili, chumba cha tatu, sebleni na wapi, kutoka kwenye
Kutoka kwenye main switch, yeah.
main switch. Yaani fundi umeme anapofanya wiring kwenye nyumba, umeme wake barazani, wake chumbani, chooni, wake wapi. Kwa hiyo umeme unapofanya kazi, na ndio binadamu tulivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kuna mishipa ya fahamu kwa tumbo, kifua, mbavuni na mpaka mgongoni, baadaye kwenye miguu, mikono na kichwani kwenye ubongo. Ndio maana unakuwa kwamba mishipa ya fahamu. So ndio akaniambia mishipa yako ya fahamu baada ya pingili kupishana zimebinya. Kwa hiyo mishipa ya fahamu unaona kama umeme. Waya umeme ukiubinya, si umeme hautoki hapa kwenda kule. Au bomba la maji kama umelifungulia ile mpira ule, ukilibinya hivi unaona maji yanavyolazimisha ku yes.
Anatoka kwa force sana.
Kwa hiyo the same thing.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio nikapata amani. Kumbe miaka yote 2021, 2024, kama anko, kama ningekuwa na imani za uchawi waganga, ningelala sana kwa waganga.
Basi ungepotea.
Na ndio maana ukifika tu unakaa kwa mganga miezi 6 mwaka, yani wewe umekwisha.
Maisha.
Kwa ningekuwa na imani bila kuwa na Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mtume Muhammad, ningeliwa pesa sana na waganga. Ningeamini nimerogwa, lakini namshukuru babangu mzazi, mamangu mzazi, hawakunilea kwenye imani hizo. Mamangu na babangu mpaka anafariki babangu hawakunilea. Mimi ni Roman pure toka darasa la 3. Ugonjwa wangu mimi hakuna mgonga wa kienyeji yoyote aliyegusa mwili wangu. Nilikuwa ndani kwa mamangu mzazi na kunywa dawa za hospitali zikiisha nanunua.
Pole sana.
Kwa hiyo baada ya kulijua hilo ndio nikajua kumbe tatizo la ganzi ni hili. Mtu mwingine alikuwa anasema umetupiwa vitu, umekanyaga vitu. Unajua zile imani, tego wanaitaga tego. Ndio maana huwezi kutembea, mtu anakuambia hivyo. Lakini hawakunipata. Sikuenda kwenye nguvu za giza, nilisimama na daktari wangu na mganga wangu namba 1 duniani mbinguni, Yesu Kristo, na damu yake na mwili wake ni timba. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea na dawa mwezi mmoja wa pili, ndio nikamwambia madaktari sihitaji tena kunywa dawa. Hizi dawa mnazonipa ndio nimekunywa kote Mwanza mpaka Morogoro. Mmenipima tatizo la figo, maini, mapafu, hakuna hata mchubuko. Hivi vidonge vinaweza kuniletea matatizo ya mama. Kwa hiyo hapa tumboni hapa hakuna damage wala vidonda vya tumbo. Kwa tatizo ni pingili na ndio zinaita ganzi. Lakini kwa hiyo sasa ikabidi ni mazoezi tu. Kwa hiyo nikienda Muhimbili naenda mazoezi tiba therapy. Nafanyishwa mazoezi, lakini mazoezi ninayoyafanya sana ni hapa. Nafikiri umeona. Kwa hiyo saa 1 asubuhi mpaka saa 3 mpaka saa 4 ni kutembea na kukimbia. Saa 9 mpaka saa 11 kutembea na kukimbia. Nilikuwa siwezi yangu kutembea. Nilikuwa siwezi kukimbia, unakumbuka? Kukimbia nilikuwa siwezi. Lakini sasa hivi na kutoa nduki hapa Bahari Beach mpaka Mwenge.
Anko, ulikuwa kama roboti.
Yay! Sasa hivi nakwenda naye mpaka Mwenge.
Hizi ni resi tu.
Mlesi tu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu kunitia moyo na nguvu ya kukata tamaa, na ndio maana naimarika kila siku mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi anko toka mwaka jana 2025 situmii dawa mpaka sasa hivi, ni mazoezi tu. Nilikuwa anko siwezi kuandika, nilikuwa siwezi kushika simu, soda siwezi kunyanyua, huu mkono ulikuwa hivi, unaona vidole vivyokaa, hili dole gumba lilikuwa hapa hivi hivi.
Hivi. Kufunga zipu siwezi mpaka unifunge zipu.
Ulikuwa kama roboti, nakumbuka vizuri yani.
Siwezi vishikizo hivi kushika mpaka wewe unifunge. Kunivalisha shati univalishe. Nikawa sasa huu na yenyewe una shida, lakini ndio natumia kulia, kula, kufanya nini? Ushanielewa? Nilikuwa siwezi kuoga nimesimama, nakaa. Siwezi kuvaa suruali au boxer nimesimama, navaa nimekaa, kama hapa ndio navaa boxer. Nikienda bafuni na vizia, natoa mguu, natoa mguu. Lakini for now I do everything myself.
Yeah.
Ushanielewa vizuri?
Yeah, God is good.
God is good, Jesus is good, Mtume Muhammad is good, Roho Mtakatifu is good. So Mambas 24, we live your life.
We living your life.
Ili waganga wangekula sana ng'ombe, mbuzi sana, kuku sana, lakini inshallah tuko na Mwenyezi Mungu, tunaimarika bila kupelekwa Ulaya, bila kupelekwa wapi.
Wangekula hela zako. Ungechinja kuku sana.
Here we live your life man.
Here we
Kwa hiyo ndo hali iliyonipitia anko, lakini for now
you're good.
simu yako waga nashika tu sasa hivi anko, anko.
I'm good. Sasa hivi mpaka WhatsApp tuna chat.
Sasa hivi si unaona kitu tunapost Insta.
Instagram tunaposti.
So unaona hapo mwanangu Insta.
Anko na touch kabisa.
So unaona hapo kitu.
Vitu hivyo anko.
Chanel wa bando alikati kitu tunachati.
Bado alikati.
Wakati ngoma mikono ilikuwa hivyo hapo.
Yaani ulikuwa kama zezeta.
Alafu mkono nilikuwa kuna kipindi niko Geita sasa hivi miezi mitatu. Naenda bafuni hivi. Alafu mguu umevimba, alafu unauma. Kwa hiyo unapovua box unaweza, si umekaa hivi, hii unaitoa kwa mguu huku unauma. Sasa ikifika sasa utoe kwa huu, si lazima huu ukanyagie, sasa unauma.
Homa. Mateso.
Simamaje? Kwa hiyo inabidi sasa ukae sawa, alafu ndio tena uvue na huku, alafu unaoga mzee, unajichotea hivi mzee. Unajua mimi kimenisaidia, ni mtu wa mazoezi toka miaka mingi, toka sijaingia kwenye mziki Morogoro, ni mtu wa mazoezi, karate nimecheza, kung fu, gym. Kwa nikasema hapa kama ni ugonjwa matibabu yake ni mazoezi. Sasa amekutana na mtu wa mazoezi, mgonjwa utakimbia mwenyewe. Yaani nisema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Madaktari sio wanasema kupona ni mazoezi. Sasa yani ni sawa sawa na mambo unamsukumiza kwenye maji.
Ndo mimi sasa.
Ndio mimi sasa nakuonyesha ugonjwa na utatoka.
Na ugonjwa umetoka sasa hivi.
Yes.
We are good.
Hiyo lakini hizi pingili ni lazima tukufanye operation.
Sure.
Ya, lakini kutembea, kukimbia, kuandika kama hivi. Sasa hivi napika mzee, nasonga ugali mkono, alafu sasa hasira nilizokuwa nazo wako. Kwa sababu si mkono haufanyi kazi. Nikasema hapa kuna suruali majinsi na nini, raba zangu zipo, simpi mtu kazi.
Unafua mwenyewe.
Nilikuwa nikimaliza mazoezi hapo saa 3 asubuhi naloweka majinsi jinsi ile, naanza na kuna maboys bao hapo wako wengi wafua hizi jeans, lakini nilikuwa nafanya mwenyewe.
Mafikicha. Wadogo zako wengi.
Sometimes unanikuta hapa mzee nafagia ufagio nilikuwa siwezi hivi, nashika yani kuhakikisha kwamba narudi kwenye level zangu, yani na hasira.
Unafanya.
Na ndio maana katika maisha ukikutana hata na ajali, hata kama ni ya kichawi, ukisema Mwenyezi Mungu nakataa kufa ufi, lakini ukilegea tu po umeenda, unaumwa huko hospitali kabisa hivi ICU, shana unaingiza nakataa kwa jina la Baba na Msifi, haufi.
Umeenda.
Lakini ukisema msihangaike, mtapoteza hela bure, niacheni tu, tayari wewe umeisha. Kwa hiyo kwa imani hiyo ndio maana niko hivi kwa sasa. Lakini pingili lazima operation ifanyike.
Ifanyike.
Kwa hiyo niko kwenye huo mchakato. Kwa hiyo anytime. Lakini sasa hivi show itoke napiga. Ishanelo.
Waambie kwamba uko tayari kwa ajili ya show na nyimbo tumeanza kuzitoa.
Na nimeanza kurekodi mwaka jana, ngoma ziko karibu 4, ni back to back 2026. Ni ngoma juu ya ngoma. Sasa hivi mbungi ingia YouTube, Mamba Dudubaya, Mamba Dudubaya, Dude liko hapo hewani. Na baada hapo kuna ngoma zinakuja kama kawaida.
Na promoters wa show mjue kwamba sio Mbungi tu, tuna zile old school ngoma kibao za Dudu zipo. Kwa hiyo ukiandaa show usiache hili jina jamani. Hili jina usiliache, mtaani bado linahitajika sana. Si ndivyo?
Yeah man.
Na hii issue, na bora umeliongelea vizuri sana issue ya matibabu, namna ambavyo umepambana na ugonjwa wako karibia miaka 4 naenda 5. Kuna hii tendency ya wasanii kusaidiana na kutelekezana kunapokuja kwenye matatizo. Unaweza ukaniambia wasanii ambao wamekushika wewe mkono tangia unaumwa mpaka leo hii upo na bado wanaendelea kukushika mkono?
Yeah, ni Mwana FA. Yeah, mimi yeah, yani mimi support ya Mwana FA mimi siichukulii kwa cheo cha uwaziri.
Naibu waziri wa michezo.
Naichukulia kama ni ndugu yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, sababu tumeishi vizuri sana toka nasoma AFM. Gari langu anatumia kwenda chuo, gari lake natumia. Umeelewa sasa tulivyokuwa tunaishi. Ana shida namtoa, na nina shida ananitoa. Kwa ndio tulivyoishi. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba na yeye waga wewe unaendeleaje vipi bumba kipo, unaelewa akisema bumba kipo. Huu mkono wangu nikikupelekea moto.
Kazi unayo.
Kwa hiyo kila Profesa J na Mwana FA wakaita ile kofi bumbaki.
Umbaki.
Yeah, wakaita bumbaki. Kwa hiyo tukiongea mzee wa bumbaki vipi ipo? Naambia bado kidogo kipindi kile unakuja kunihoji mkono haufanyi kazi. Kwa naambia bumbaki haipo.
Haipo.
Haina noma, kesho mchana. So inafika tu mchana unaona muamala. Tingisha yeye na mke wake pia, sio tu Mwana FA na mke, kwa sababu toka anampata mke wake tuko pamoja, kwa hiyo tunamjua. Kwa hiyo mke wake mpaka tukampa jina la Beyonce. Unajua Mwana FA ana swaga za ki-Jay-Z.
Jay-Z.
Unaonaga hata akivaa miwani hivi ana Jay-Z fulani. Kwa hiyo tukamuita girlfriend wake Beyonce. Ndio baadaye wakafunga ndoa mke wake. Sasa wana watoto wawili.
Yeah, sure.
Ya man, ushanaelewa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni mshikaji wangu, ndugu yangu. Kwa hiyo hajaacha, kwa hiyo ananijulia hali mara kwa mara, na ndio maana waga namshukuru yeye aongei. Ila mimi mtendeo lazima ni appreciate.
Lazima useme.
Mwingine Rayvanny.
Yeah.
Izera kunirushia na nini? Mara kibao, na siku amekuja kwa sababu anasafiri sana. Hata sasa hivi last week alikuwa Arusha na shoot video yake. Kaniambia tarehe 20 nakuja hapa. Kwa siku alipokuja hapa saa 3 usiku tumepiga story, akanipongeza studio yangu na nini kali sana. Shanaelewa, akaniambia hapa ndo alipokuja kuangalia Dudubaya podcast kipindi hicho. Umeona, kabla sijasimamisha. Kwa hiyo wakati anaondoka akaniishi nayo hii hapa milioni 1. Kwa hiyo nikihesabu na za kunirushia ngapi, 300,000, 200,000 ngapi, mahela ni mengi.
Hela ni mengi sana.
Kwa hiyo huyo Rayvanny Vanny Boy ni mdogo wangu wa kweli, Mwana FA ni ndugu yangu wa kweli, Fid Q ndugu yangu wa kweli, Baraka the Prince ndugu yangu wa kweli. Ni nani mwingine msanii sasa? Nani mwingine?
Nani?
Na hawa sijawaomba, sijapiga simu.
Hao ni ndugu zako kabisa.
Ya nani mwingine? Kama kuna mwingine nimemsahau, Dully Sykes. Ya brother man.
Prince Dully.
Anakaa Bunju hapa lazima.
Mtoto wa Ilala.
Yuko Bunju Dully Sykes amejenga Bunju, akae yuko Bunju naye si huko basi haya.
Bunju anapita sana hapa.
Anapita, tunakaa sana Bahari Beach. Yaani niliowataja Mbweni, Bahari Beach, kwa hiyo tuko hudi moja. Kwa hiyo wanakujaga tunakaa hapa beach na nini tunapiga story au mimi naenda Mbweni.
Yeah, sure.
Kwa hiyo na Dully Sykes lazima aje Bahari Beach. Na nani mwingine sasa msanii? Nani?
Nani anko?
Yeah.
Tukumbuke.
Nafikiri ni hawa.
Yao.
Ni hawa ya.
Sawa.
Swala la kwenye matatizo ni kwamba anko, wasanii wengi Tanzania kwenye matukio ya kamera tuna speed sana. Mimi nafikiri umenikuta mimi kwanza kwenye parties, wewe ni mtu wa kila party unakuwepo kwa sababu wewe ni media person.
Yeah, sure.
Unanionaga kwenye matukio ya sherehe sherehe.
Sasa sijakuona muda mrefu sana kwenye matukio.
Mimi hata wakati niko na Wasafi hizi si Diamond anamtoa mtoto wake 40, ulishawahi kuniona? Mimi tukio moja tu la party za Wasafi ni Mlimani City, basi ya Mama Dangote na Tanasha, kama unakumbuka.
Kumbuka ile.
Unakumbuka ile?
Kumbuka ile.
Tukio gani lingine la Wasafi? Sijawahi. Harmonize alinialika kwenye iftari, alifanyia wapi? Kilimanjaro Kempinski. Sikwenda.
Ukwenda
Sababu alina vazi ni kanzu au suti. Sasa mimi nikashonesha suti.
sio kweli.
Suti ya 800,000 kwa ajili ya futari. Siwezi kufanya ujinga mimi. Kwa mimi matukio sio ya basi ya nini unajisumbua tu. Kama una harusi naweza nikakuchangia na siji. Kwa sababu unataka kuniingiza gharama ambazo